Miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kujiunga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi hivi sasa Simba ni bwana mdogo Ladack Juma Chasambi aliyezaliwa Machi 15 mwaka 2004, hivi sasa ana miaka 19. Dogo ambaye hivi sasa amekuwa akiitwa pia katika timu ya taifa, Taifa Stars, lakini pia ni mchezaji wa muda mrefu katika timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys. Amewahi kuwa nahodha, lakini pia timu ya vijana wa under 20 chini ya umri wa miaka 20. Ladack Juma Chasambi, winga anayecheza vyema kutokea upande wa kulia lakini pia upande wa kushoto. Yeye amekuwa akihusishwa sana na klabu ya Simba. Kwa sababu gani? Kubwa ni kutokana na uwezo mkubwa alioonyesha katika mechi chache hizi ambazo mpaka sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imeshachezwa. Ndio, klabu yake ya Mtibwa Sugar hivi sasa imeshacheza mechi 14. Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao licha ya umri mdogo wa miaka 19 amekuwa hakosekani katika kikosi cha kwanza pindi anapokuwa na utimamu wa kimwili. Kocha wake tofauti tofauti wamekuwa wakimpanga, na maanisha tofauti tofauti kwa sababu hivi karibuni Mtibwa wamefanya mabadiliko ya makocha. Hivi sasa yupo Zuberi Katwila, hapo kabla alikuwepo Abibu Kondo, na wote kwa nyakati tofauti walikuwa wakimtumia, na mpaka sasa Zuberi Katwila ambaye ndiye kocha mkuu wa Mtibwa Sugar amekuwa akimtumia karibu katika kila mechi pindi anapokuwa fit kimwili. Yes, Ladack Juma Chasambi sifa yake kubwa mojawapo ni uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, lakini kingine ni kasi. Dogo ana kasi haswa, na pengine umri wake wa miaka 19 unamfanya awe na nishati ya kutosha katika muda wote wa mchezo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye mpaka kufikia kuwamo katika kikosi cha timu ya wakubwa ya Mtibwa Sugar amepitia karibu ngazi zote za vijana mpaka kufikia hapo alipo. Amekuwapo katika kituo cha Moro Kids kule Morogoro kabla ya kwenda Mtibwa Sugar, akiwa miongoni mwa wachezaji nyota wenye umri chini ya miaka 20. Aliwezesha Mtibwa Sugar kuwa bingwa wa michuano ya wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 20 mara kadhaa. Kama tunavyojua, Mtibwa ni vinara katika michuano hiyo, na mara mbili mfululizo amekuwa mchezaji bora katika michuano ya wachezaji wa umri wa chini ya miaka 20 kwa klabu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Ladack Juma Chasambi, uwezo wake mwingine mkubwa ni kupiga chenga. Ladack Juma Chasambi pia ni mpiga mashuti mzuri ambayo huyalenga kwa usahihi. Ana shooting accuracy kubwa nzuri ya kuweza kumshawishi kocha yeyote ampe nafasi ya kucheza. Lakini jambo lingine ni ujasiri. Ladack Juma Chasambi hashindwi kuwaona mabeki wawili alafu akajaribu kuwapita ili kwenda kudhuru lango la wapinzani. Ni kwa sifa hizo ndizo zimemfanya katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unaelekea kuhitimishwa kwa mzunguko wa kwanza, Ladack Juma Chasambi amejitokeza kuwa miongoni mwa wachezaji nyota wazawa wanaoonyesha kiwango bora uwanjani kila mara wanapocheza. Wakati timu yake ilipokuwa imecheza mechi 8 kabla ya mechi dhidi ya Azam, Ladack Juma Chasambi alikuwa amecheza mechi zote. Yes, mechi 9 of course, mechi 9 zote alikuwa amecheza dakika 801, yani dakika 801 kati ya dakika 810 zitokanazo na mechi 9 ambazo timu yake ilikuwa imecheza kabla ya kucheza dhidi ya Azam. Katika dakika hizo 801, Ladack Juma Chasambi alikuwa tayari ameshapiga mashuti 13, 7 yamelenga lango, lakini alikuwa amefunga bao moja na kutoa pasi saidizi za mabao 3. Kwa lugha nyingine, Ladack Juma Chasambi alikuwa amechangia mabao 4. Haya ni kati ya mabao 11 ambayo Mtibwa walikuwa wamefunga mpaka kufikia mechi ya 9. Yes, 4 katika 11. Hapa tunazungumzia mchango wa asilimia 36.36363636 to infinity, around asilimia 36. Ladack Juma Chasambi, huu ni mchango wa moja kwa moja wa mabao, kwa maana bao moja alilofunga na pasi saidizi za mabao 3 alizotoa, mabao 4, akiwa kumbuka ana umri wa miaka 19 tu. Sasa unaona ni kwa namna gani mchezaji huyu amekuwa haishangazi kuona akihusishwa na klabu kubwa kama Simba. Bila shaka dili hilo kama kweli lipo na likifanikishwa itakuwa ni furaha kubwa kwa klabu ya Simba, lakini pigo kwa klabu ya Mtibwa Sugar, kwa sababu kama ninavyokuonyesha hizi takwimu namna gani amekuwa akichangia mabao katika klabu hiyo, basi kwa lugha nyingine manake akitoka unapunguza walau asilimia 30 plus ya mabao kutoka kwa huyu kijana mdogo mwenye. Lakini kwa nini anahusishwa sana na Simba? Sababu zipo nyingi. Moja, Simba wana ukwasi wa kutosha, wana fedha.
Kufanya biashara na timu kama Mtibwa kutaka kijana kama huyu mwenye njaa ya mafanikio akiwa na umri wa miaka 19. Leo Simba Kajula mwanzoni tu mwa msimu aliwahi kusema mara kadhaa hadharani kwamba wao wamepanga bajeti ya takriban bilioni 24 kwa ajili ya uendeshaji wa klabu yao katika msimu wa 2023-24. Sasa unapozungumzia bilioni 24, maana yake Simba ikiamua kumsajili dogo Ladack Juma Chasambi kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar, sidhani kama kuna kikwazo ndani yake kikwaza kitaizuia isitekeleze mpango huo. Ingawa Ladack Juma Chasambi ni nyota anayetumainiwa vya kutosha katika klabu ya Mtibwa Sugar, lakini Simba wakitaka lao hawawezi kushindwa kutokana na sababu zilizotoka kuzieleza. Huyu bwana mdogo alianza kuonekana katika ligi kuu msimu uliopita, pewa nafasi na kocha kwa mara ya kwanza katika mechi 30 za ligi kuu alicheza mechi 15 dakika 960 wala kutoa assist, lakini purukushani zake zilijionyesha kwamba yeye ni kipaji cha kutosha kwa taifa hili, lakini na kwa klabu yake ya Mtibwa Sugar. Sasa katika klabu ya Simba, sababu nyingine kwa nini Simba hivi sasa ikiwa ligi kuu inaendelea kuchanja mbuga, maeneo pembeni mwa uwanja katika kushambulia kwenye wings kumekuwa hakuna mchango wa kutosha sana kulinganisha na misimu iliyopita. Inafahamika wazi Simba miongoni mwa maeneo hutambia sana ni katika maeneo ya pembeni. Kwa mfano maeneo ya kulia mwa uwanja wakati wanashambulia na kushoto pindi wanapokuwa na mfumo wao wa 4-2-3-1 na mshambuliaji kinara pale mbele, Simba huwa mashambulizi yao hutegemea pia zaidi kutoka pembeni, ikiwa ni sehemu ya chanzo cha kuwadhuru wapinzani. Msimu uliopita kwa mfano, eneo hilo la mawinga kulikuwepo na Augustine Okrah, kama sote tunakumbuka vizuri. Augustine Okrah msimu uliopita, Mghana huyu ambaye hivi sasa hayupo, alifunga mabao 4 na kutoa assist 5 katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara. Alikuwa na kasi sana, lakini pia kulikuwepo na Pape Sakho. Yeye Pape Sakho alikuwa amechangia mabao kwa ujumla ndani ya Simba kwa kucheza, alikuwa amecheza mechi 23, mechi 23, yes, sorry, ionekane vizuri, mechi 23. Anyway, mechi 23, lakini kwa dakika 1602 Pape Sakho alikuwa amepachika mabao 9 kwa klabu ya Simba. Yes, lakini pia alikuwa ametoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa ujumla alikuwa amechangia mabao 11 akiwa kama mchezaji anayetokea eneo la pembeni, kushoto ama kulia, Pape Sakho, ingawa guu lake lenye nguvu ni la kulia. Sasa Pape Sakho ukichanganya na mabao ya aliyoyaleta, aliyochangia Augustine Okrah, ilikuwa kwa pamoja wamechangia mabao 16. Yes, kwa sababu Augustine Okrah mabao 5 alafu mabao 11 ya Pape Sakho, jumla mabao 16. Mabao 16 katika mabao 16 katika mabao 75 aliyofunga Simba msimu uliopita. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mchango ulikuwa ni mkubwa wa mabao ndani ya timu yao. Ni zaidi ya 20% ya mabao ya Simba yalichangiwa na wachezaji wawili waliokuwa wakitokea maeneo ya pembeni. Walikuwa na kasi haswa. Sasa msimu huu mchango huo kutoka maeneo ya pembeni kiukweli haujaonekana sana kwa kiwango kama cha Sakho, kiwango kama cha Augustine Okrah ambaye hivi sasa hawapo. Sakho tunajua alipata dili kwenda kucheza soka la kulipwa nchini Ufaransa, lakini Augustine Okrah alimalizana na Simba kwa namna ambayo Simba wenyewe ndio wanajua katika utawala, masuala ya kiutawala kati ya mchezaji na waajiri ambao ni Simba. Kwa lugha nyingine, Simba inamisi mchango wa watu kama Sakho, watu kama Augustine Okrah ambao cheza yao huhusisha kasi kubwa kulielekea lango la wapinzani, hususan wanapovuka katikati ya mstari wa uwanja. Lakini Simba msimu huu kwenye maeneo hayo, wale ambao hupata nafasi ya kucheza, kasi yao kidogo imekuwa si kama ile ambayo walikuwa wanaisababisha Sakho, kwa sababu mchezaji wa pembeni anapokimbia sana anawafanya walinzi wa timu pinzani waharibikiwe na shepu yao ya ulinzi, yani umbile lao la kiulinzi, na hivyo kutoa fursa kwa wachezaji wengine kuweza kupata mabao. Sasa Simba msimu huu licha kwamba wanakwenda vizuri, lakini wanapovuka katikati ya mstari wa uwanja kiukweli kasi yao huwa si kubwa sana. Sasa wakimpata mchezaji kama Ladack Juma Chasambi, ni dhahiri kwamba mwalimu Abdelhak Benchikha atakuwa amepata silaha haswa mojawapo ya kuweza kuwadhuru wapinzani atakaokutana nao katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Kombe la Shirikisho la Azam na michuano mingine ambayo klabu ya Simba inashiriki.
Ikumbukwe Abdelhak Benchikha hupenda zaidi mawinga wenye kasi. Hata katika klabu yake ya USM Alger ya Algeria ambaye alikuwapo kabla ya kutoa Simba, alikuwa katika kuwadhuru wapinzani. Miongoni mwa silaha zake zilikuwa ni pamoja na wachezaji wake kama Busiliu ambaye ni winga hutokea upande wa kulia, lakini pia alikuwa na Abdurrahman Mezian Ben Tahar ambaye of course baadaye amehamia katika klabu ya CR Belouizdad hivi sasa. Hao ni mfano tu wale ambao walikuwa wakiongeza kasi USM Alger wanaposhambulia na kutoa nafasi kwa washambuliaji wake kama Ayman Mahias kuwadhuru wapinzani kwa kufunga mabao ama Busiliu na Bentahar kufunga wenyewe. Sasa Ladack Chasambi akitua ndani ya Simba akakutana na kocha Abdelhak Benchikha, ni dhahiri Simba watapata kitu kizuri sana katika kuwawezesha kuwa na silaha ya ziada kuwadhuru wapinzani wao na hatimaye kutimiza mpango wao katika mechi mbalimbali, hususan katika kupata mabao na kushinda. Ladack Juma Chasambi ni ingizo jipya ambalo kama kweli Simba watafanikiwa kumpata itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa kuongezea nguvu katika msimu unaoendelea wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine 2023-24. Je, nini kitatokea? Kweli Ladack Juma Chasambi Mtibwa Sugar watashindwa kumdhibiti na kuwa naye ili awabebe na kuwaokoa kutoka mkiani mwa msimamo wa ligi na badala yake watakuwa tayari kumuuza katika klabu ya Simba? Ni swala la kusubiri. Yes, lakini ni ukweli kwamba Ladack Juma Chasambi ni mchezaji ambaye anayo hadhi ya kuchezea klabu kama Simba ambayo siku zote malengo yake ni makubwa, ikiwamo kufika nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kutoa kombe la shirikisho la Azam na kila michuano inayoshiriki ikiwamo kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Ladack Juma Chasambi atatua Simba? Ni swala la kusubiri, lakini hilo likifanyika na ambalo taarifa zinasema ni zaidi ya 90% ni kana kwamba limeshatimia, basi Simba atakuwa amepata mchezaji wa maana sana. Lakini Ladack Juma Chasambi naye atakuwa amepata timu ya maana kutimiza ndoto zake katika mchezo wa mpira wa miguu. Lakini tusisahau Mtibwa Sugar nao wanamtegemea sana huyu dogo, hivyo sitashangaa endapo na wao basi sitashangaa ikitokea kwamba Mtibwa Sugar na wao wakaamua kuvunja benki ili waendelee kumbakisha nyota wao huyu walau katika msimu huu unaoendelea, ili awasaidie kujinusuru katika tishio la kuteremka daraja. Maana hivi sasa Mtibwa hali yao sio nzuri, wako mkiani mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, chini kabisa, yani katika timu 16 wao ni nafasi ya 16. Timu ambayo imeruhusu mabao mengi zaidi, yenyewe imefunga mabao 14 mpaka sasa baada ya mechi 14. Nini kitatokea ni swala la kusubiri, lakini Ladack Juma Chasambi la haula ni mchezaji mwenye kipaji ambaye kolabo yake na mwalimu Abdelhak Benchikha itakuwa ni habari mbaya kwa wapinzani wote wanaokutana na Simba pindi dogo huyu akijiunga katika klabu ya Simba. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Kumbuka, upekee wa channel hii ni pamoja na ukweli kwamba taarifa zake, maudhui yake kwa kiasi kikubwa yanabebwa na ushahidi usio na shaka ndani yake. Tunasema facts based opinion, na sio maneno matupu, bali na ushahidi ndani yake, kama ambavyo mara zote umekuwa ukishuhudia juu ya hilo. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Bye bye.